Wajasiriamali inavyotafuta maisha huko. Hii ni idara ya habari.
Mm.
Umeona hapo?
Na imekamilika.
Na imekamilika hapo. Umeona watu hao?
Tuanzie kwa Mu. Sasa Mu tubebea mbili mbili.
Huyu anaitwa William Hezron Shemoka.
Eh.
Mtaalamu alikuwa anarusha drone hapo. Shika ile drone yako ile. Leo amekuja kama pilot wa drone hapo.
Bei gani hiyo?
Masuala ya bei katafuteni nyinyi, si mnaziona?
Ah, tu Google.
Mka Google.
Kama zinafanana fanana ile.
DJI 3 Pro bwana.
DJI
Na utambulisho uende mpaka mwisho.
Au testi. Huyu kijana peke yake anamiliki drone ambayo bei yake kama angegeuza ada yeye ya kulipiwa maana yake ingemsomesha kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu na chenchi ingebaki ya kumpa hela ujasiriamali afungue hata biashara yoyote ajiendeshe maisha yake. Tumempa drone hiyo.
Anamiliki utajiri.
Anamiliki utajiri kijana William Hezron Shemoka Peke yake.
peke yake.
Mtaji wa kiwanda.
Sasa acheni tamaa wadada, hajaoa. Sio umeona hapo na hela mnaanza tamaa.
Waache tamaa.
Single huyu hapo William Hezron Shemoka. Kichwa hicho cha hatari. Huyu ndio kafanya timu nyingi, taasisi nyingi sasa hivi na zenyewe zimebadilisha aina zake za video ambazo zinatengeneza. Ni kichwa hicho hapo William Hezron Shemoka. Tunaye Move Vibe hapa, baba watano.
Mwamba mwenyewe.
Mwamba kabisa huyo. Ndio mwanadamu pekee mwenye watoto watano wanaofanana umri. Yaani wote wana miaka miwili miwili, watu wake watano.
Na mama watano maana yake.
Ongeza wenyewe. Huo mwaka alikuwa anashambulia. Huo mwaka huo alikuwa anashambulia. Watoto wake watano wana umri wa miaka miwili, wote watano. Muhalamu huyu hapa. Inua kama macho kidogo kuone Tanzania.
Mtaalamu. Na upao unasogea.
Miongoni mwa wapiga picha bora ambao tuko nao. Huyu ndio kipindi anaanza kupiga picha hajapata platform hii. Nchi ilikuwa inaamini kuna wapiga picha wazuri wa michezo, tukamchukua kijana tukampa platform, akaanza kuonyesha uwezo wake. Sasa hivi wanatetemeka huko. Kijana ni miongoni mwa vijana wanafanya vizuri sana kwenye eneo la picha. Ukija uwanjani mechi za Yanga, kama leo tuna mechi saa 1 leo, si ndio? KMC pale. Umependeza na Mu haja kupiga picha, utakuwa una shida naye mahala. Huyu ni mpiga picha pekee ambaye anaongoza kupiga picha mashabiki kuliko wachezaji. Yaani wakija tu wale wamependeza majukwaani, Mu ana faili lao. Alafu akija ofisini madada tu.
Madada.
Ndio maana nimeamini sasa hivi wale kwenye ya tano.
Eti anaandika eti mashabiki wa Yanga. Ukifungua hiyo Wadada hivi.
Wadada.
Tunaye Frank Pelumbe mpiga picha wa CAF na FIFA huyo.
Kuna.
Yaani Sepp Blatter akija nchi hii anaulizia picha yangu napigwa na nani?
Anatafutwa yeye.
Akija Infantino anaulizia. Akija Patrice Motsepe anaulizia Tanzania, nataka nikapigwe picha kwenye tukio langu. Anaandikiwa huyu. Na aandikiwi kwa message ya kawaida, anatumwa email kwenye club. Tunamuomba Frank Pelumbe kwa ajili ya kupiga picha kwenye mkutano labda wa CAF au labda kuna mashindano kama hivi kufanyika CHAN na mwakani inshallah kwenye AFCON. Miongoni mwa wapiga picha wa Tanzania ambao wako certified. Unajua kuna watu wana kamera wanaenda kuomba bips pale kwa Ndimbo. Alafu kuna Frank Pelumbe ambaye amekuwa certified photographer wa CAF. Umeelewa? Yaani kwa mfano unacheza mechi ya Yanga, mkaona CAF wameposti picha, chuma ndio kimepiga.
Bips inatumia DHL.
Yaani bips yake inakuja imeandikwa CAF. Sio bips imeandikwa Ndimbo. CAF. Bwana anapewa huyo Frank Pelumbe, mtu hatari kweli kweli kwenye mambo ya picha. Certified photographer. Huyu sasa anaitwa Amani Kimweli, geuka huko bwana. Tanzania huko.
Senior.
Mnasemaga oh Ali anaposti nani majungu majungu huyu.
Angalia chini.
Huyu ndo admin wa page yetu.
Yale majungu ndio yanatoka hapa.
Huyu ndio kaiuliza juzi ChatGPT.
Ndio.
Huyu na akapata majibu na akatuonyesha Tanzania kwamba ChatGPT yenyewe imeshangaa. Anaitwa Amani Kimweli ni multitask. Huyu bwana anapiga picha, huyu bwana ana edit video, huyu bwana pia ana run page zetu za social media zote. Anazirani huyu bwana kuanzia senior team. Sasa hivi amegawa kidogo kwa vijana, zile za wanawake, za watoto, lakini ndio kama digital manager wetu anayeoperate kwenye idara na ndio kama msaidizi wangu. Yaani ikiwa na jambo nimekwama kidogo shughuli nyingine, naambia mwanangu endesha Endesha jahazi hapo, jahazi linakwenda. Anaitwa Amani Kimweli. Hiyo laptop anayotumia mmeiona?
Tumeiona.
Sio mkafananishe na zile za kwenu.
Maki hiyo eh?
Sio tu Mark. Mark gani? Yaani msifananishe. Anaitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka huyo hapo. Wakati anajiunga na Yanga TV tulikuwa na subscribers 80,000. Wakati mwanaume anajiunga Yanga miaka 3 iliyopita tulikuwa na subscribers 80,000. Kakaa Yanga miaka 3 sasa hivi, si ndio? Tumepata subscribers milioni 1 na tumekuwa klabu ya pili barani Afrika kuwa na subscribers wengi. Mimi nasema ni namba 1 kwa sababu juu yetu yuko Al Ahly, lakini Al Ahly yeye sasa ana operate vitu vingi. Ile ni Ahly TV ambayo inagusa kidogo mambo ya Irani, inagusa mambo ya wapi, kwa hiyo it's easy kuleta subscribers wengi. Sisi tuna dini na football pekee, hakuna vitu vingine, tunagonga milioni 1 na hakuna wamejaribu sana sana, wamejaribu timu za Tanzania hapa kujiinua inua, lakini hawajafika bado kasi ambayo kijana yuko nayo.
Na kuna muda walikuwa juu yenu.
Sisi tumeanza tuna 80,000, wao walikuwa juu yetu, lakini tumepiga kazi piga kazi mpaka tumekwenda juu kabisa namba 1. Sasa hivi nimeona timu nyingi zinaanza kufanya vizuri. Chukue fursa hii pia kumpongeza yule msemaji wa Coast yule big man
San Diego.
Diego.
Hussein Diego. Hussein Diego anafanya kazi kubwa sana pale Tanga, na yeye ametransform idara yake, ameibaiba material kidogo huku na idara sasa hivi inafanya vizuri. Kwa hiyo tunaye Kipanduka.
Hapo sasa.
Hapa tunaye Claudio.
Wanasubiri hapo.
Tunaye Claudio. Huyu tayari tumeshamsajili kwenye chama la wana. Miongoni mwa vijana katika idara yetu ya habari ambao tumeongeza Claudio.
Wananchi.
Sio mlikuwa mnamuonaona mwenzenu nini? Kashapanda cheo sasa hivi yuko mjini.
Kwa tunazunguka naye sana huyo.
Moja katika ugomvi wangu na yeye toka ameanza kazi, anaomba sana nimposti kumtambulisha.
Ah.
Nikamwambia wewe unatafuta mademu lolote. Kwa hiyo usifanye tu kazi. Bwana mwenyekiti nitambulishe watu waone kama mimi nimejiunga na Yanga leo mbele ya media zote. Bwana Claudio amejiunga na Yanga, idara ya habari tuko naye.
Na Yanga.
Na amekuja hapa kama mpiga picha, mtu wa video, na ameanza kunawiri. Nafikiri mnamuona eh?
Tunamuona.
Claudio ambaye alikuwa anaishi na Pablo sio huyu.
Kokoto juu.
Kokoto limetulia sasa hivi amenawiri kijana. Sio Claudio wa Pablo huyu. Pablo, mwangalie Pablo alivyo. Kama anataka kuelekea kwenye uzee anakuja kwenye utu uzima, lakini Claudio tayari amejipata.
Pablo alikuwa anamfundisha Kifaransa.
Fundisha sasa kinamsaidia nini? Angalia kijana anapiga kokoto lake vizuri, ana cheni safi, saa ya gharama, katumia vifaa vya gharama, anapiga kazi yake. Tunaye King Mweta hapa.
King Mweta.
King
Mweta.
Mweta mtaalam.
Taalam King, tunaye King Mweta hapa ambaye na yeye tumemuongeza kwenye idara. Una mwaka sasa hivi au bado? Miezi kama 7 hivi. Sasa huyu yeye hapendi mambo ya kupostiwa postiwa, yeye anapiga kazi tofauti na Claudio. Huyu ana miezi 7 kwenye idara lakini hajawahi kutaka kupostiwa, yeye anapiga kazi zake. Tupo naye kwenye timu, nafikiri mnamfahamu vizuri Bwana Mweta, uwezo wake, ubora wake.
Tunafahamu.
Alianzia kule kwa Mpenja, eh?
Yeah.
Alianzia kwa Mpenja, alikuwa na Ruatan.
Alwatan na Jeni Kishai.
Mimi nilimuona kipindi kile kule. Lakini baadaye amezunguka zunguka, akafanya kazi na wasanii kidogo, si ndio? Naye ni mtu ambaye anaumizwa sana na mahusiano. King Mweta.
Ah.
Yaani katika vijana wangu kwenye idara ambao wana shida kubwa ya kimahusiano ni King Mweta.
Mweta vipi? Hiyo kama imekutachi vile.
Kuna wakati ofisini tu haji. Kumbe amejifungia ndani analia.
Sababu?
Mimi mkubwa.
Ah, unaelewa.
Mweta yuko wapi wiki hii? Wiki hii Mweta hapatikani, kazima simu. Na ndio kijana pekee kwenye idara anaongoza kuzima simu. Na akizima simu hana shida nyingine, mahusiano.
Asa si mwenyekiti au mpi darasa?
Sasa si bado.
Wewe mwenyekiti sehemu zote.
Unajua kwenye kufundishwa na ukuaji una mengi. Kuna kufundishwa kwa vitendo na kufundishwa kwenye field. Sasa huyu yuko field. Utakuwa umwache apigwe tukio na nini, lakini ni kijana mzuri. Mahusiano tu ndio hajakuwa na bahati nayo. Vijana wengine sio wako wapi hapa? Tuna vijana 13 kwenye idara yetu ya habari. Vijana 13 ambao tuko nao na wanapiga kazi ipasavyo na imekuwa idara namba 1. Lengo langu la kuwaita hapa ndugu zangu, kwanza waandishi wa habari, ni kuwakumbusha. Wewe labda mmesahau kidogo eh?
Ndio.
Leo ni Machi 8, 2026. Leo ni Machi 8, 2026. Leo umetimia mwaka mmoja tangu klabu ya Simba Sports Club ikimbie dabi ya Kariakoo Machi 8, 2025.
Kama yani ile pale.
Kwa hiyo leo ni anniversary ya minuno. Ni anniversary ya misuso, minuno, na tunakumbuka namna ambavyo walikimbia dabi. Kwa hiyo leo mkiwa mnaripoti habari zenu, msisahau Machi 8, mpira wa Tanzania unaadhimisha Mikimbio ambayo waliifanya Simba kwenye dabi ya Kariakoo. Hilo tu.
Hilo tu.
Hilo tu.
Hakuna maneno mengi.
Muhimu msije mkiwekeni kwenye kumbukumbu, na leo pia ni anniversary.
Ndio.
Kwa sababu nina kampeni yangu ambayo tumeshauriana na viongozi wameniambia nianze wakati ligi itaposimama katikati hapa. Tumeandaa keki moja kubwa sana. Keki moja kubwa sana ambayo hii ni kuvitembelea vyombo vyote vya habari ambavyo since vimeanzishwa havijawahi kuripoti, havijawahi kuchapisha habari ya Simba kushinda mechi ya Kariakoo Derby. Viko vingi, na hapa mbele yangu naona mpo kama wote hapa ambao toka mmeanza kazi kwenye vyombo vyenu hamjawahi kumuhoji shabiki wa Simba, mnajisikiaje leo mmeifunga Yanga?
Hajashinda 2020 21.
Hamjawahi kwenye media zenu. Mko wote hapa. Kishai hujawahi, huna huo nini? Wewe upo media gani?
Power Media.
Power Media hujawahi, Mavala hujawahi, nini Mako Mzumbe hujawahi, wewe Ava TV ndo wajuzi kabisa, yaani wewe hujaona hata sekunde 5 ni kama wewe
Ni ukama kabisa.
M15.
M15 hujawahi kuona Simba akiifunga Yanga. Wewe media gani? Wewe pia hujawahi. Wewe upo wapi? Azam. Hapa si ndio wao nyu kama hamjaona. Kwa kimsingi nyie wote. Wala miopo media gani? Eh? Manara TV pia hamjaona. Kweli wote nyie hamna aliyeripoti media zenu kwamba Yanga. Yaani shabiki wa Simba unajisikiaje leo mmeifunga Yanga? Hamna hata mmoja mwenyewe clip. Kwa hiyo na nyie kuna keki zenu ambao nitakuwa nawaletea za anniversary. Wengine mmetimiza miaka 3, wengine miaka mingapi. Zamani sana tukio hamjaliona. Kwa hiyo tukio tutakuja kulifanya wakati ligi ikiwa imebreak kidogo hapa, tutakuja kuagea keki na nyie mje muenjoy. Kwa sababu mmefanya kazi nzuri, lakini hilo ndo hamjaliona. Yaani saizi ikitokea Ava Media imekufa, njoo Priva, fanya kazi mwingine ndo kawa sales.
Ah.
Huyu waziri wa vita naye amefika.
Katoka kanisani huyo.
Waziri wa vita ametoka kanisani naye ameingia hapa kwenye zoezi.
Eh.
Tuko naye kwenye idara yetu ya habari. Kitengo chake ni vita.
Ni vita. Tuliona zile picha anakomat.
Nataka kujua kitengo chake kinafanya fanyaje kazi, wewe anzisha vita. Basi nashukuru jamani.
Ah, sawa sawa.